Ukitamani, tamani afya njema kutoka kwa Mola wako, halafu tamani na baraka. Uishi kwenye dunia ukiwa umebarikiwa. Ukipata baraka za Mungu kwenye maisha yako, nyumba yako itakuwa nzuri, itakuwa ni mahala pa amani. Maisha yako na mkeo yatakuwa ni maisha sawa yenye amani, furaha na upendo. Watoto wako watabarikiwa, kazi yako unofanya itabarikiwa, hata mtaani utabarikiwa. Watu wote wataamini mtaani kwetu bwana, mtu wa kheri ni huyu. Haya, ukifika muda wa zaka ule, hafikiri wewe, utafikiriwa wewe. Wewe si una baraka bwana? Bwana nataka zaka nikatoe, nipeleka, peleka nyumba ile. Nyumba ile ndo kuna mtu wa maana pale. Ukikosa baraka, pengine na kupewa unastahiki, badala ya kupewa wewe, mtoaji atakuuliza wewe, bwana nikatoe wapi vile na sadaka mimi? Wewe ndo mpewaji. Na ukithubutu kumwambia bwana mimi ndo nastahiki, nilijua ndo hizi wenyewe nyie, nilijua nimekuza najua kabisa wewe utaniibia ibia hapa. Tamani afya njema, tamani baraka zije upande wako. Na nielewa hivyo. Jambo la tatu, tamani Mwenyezi Mungu kila siku ailinde imani yako. Uishi ukiwa unamuamini Mungu na unamuamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukipewa vyote duniani halafu ukawa huna imani ya Mungu, ndio umekosa vyote, kwa sababu utakaa duniani ukiwa unalaaniwa, na ukilaaniwa maana yake umefukuzwa kwenye huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Tamani imani uwe nayo. Mnanifahamu ninavyosema? Jambo la nne, ukiambiwa tamani, useme Mwenyezi Mungu natamani riziki ya halali. Tamani kwa Mungu riziki ya halali, hata kama ndogo. Hiyo ndogo ndiyo kubwa ikiwa ni ya halali, na ile nyingi ndiyo mbaya ikiwa ni ya haramu. Tamani kwa Mungu akupe riziki ya halali. Sasa usiongeze matamaa mengi, utajikuta siku moja ushautamani moto wa Jahannam. We tamani machache tu, kama haya niloyasema, haya niloyasema hapa: afya njema, imani, riziki ya halali, baraka. Ukipata haya we ndo tajiri kuliko watu wote.